Wakubwa shikamoni. Wadogo wenzangu mambo vipi? Jamani, mimi bila kupoteza muda, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru watu wote kwa kuja, lakini pia kuishukuru familia yangu. Na bila kuchukua muda, kwa sababu muda ushatutupa mkono, ninaomba nianze kwa kutambulisha, na naomba cha kwanza kabisa nianze kumtambulisha baba yangu mzazi, Mzee Barnaba. Barnaba mwenyewe mwenye jina lake. Baba yangu, naomba usimame popote ulipo. Makofi mengi sana. Asante baba yangu. Kaa. Huyu ni baba yangu mzazi kabisa. Huyo ndio Barnaba. Mimi naitwa Elias Barnabas. Sasa nimekuwa Mohamed Elias. Huyo ndio mzee Barnabas, ndio. Kwa hiyo, lakini mtu wa pili namtambulisha ni mama yangu mkubwa. Popote alipo, huyu ni dada yake na marehemu mama yangu. Mama yangu alishafariki. Anaitwa Mama Pina. Makofi mengi jamani. Mtu anayefuata bila kupoteza muda, naomba nitaendelea na wengine, lakini naomba nimtambulishe kwanza. Anayefuata ni mdogo wangu. Sisi tumezaliwa watatu. Anayenifuata ni mdogo wangu wa kiume anaitwa Frank. Frank, uko wapi? Popote ulipo. Huyu hapo. Hapo hapo tu. Huyu ndo nimemwachia ziwa. Lakini ananifuata tena kwa upande wa baba yetu na mama yetu anaitwa Sara. Sara, popote ulipo, mdogo wangu wa kike huyo. Ehe. Anayefuata ni dada yangu upande wa mamangu mkubwa, ni mtoto wake wa pekee kabisa, anaitwa Pina.
Nimemchagua mama. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu leo ana raha sana kiasi ambacho hata kuongea hawezi. Lakini namuelewa sababu hii hatua aliofikia kwa kweli ni ngumu sana. Yaani ukishaifikia lazima ujisikie furaha iliyopitiliza. Kwa hiyo acha nimsaidie kwa leo, sababu mimi ni mama yake. Mtoto anaposhindwa na kitu anampelekea mama, na mimi nimelipokea. Karibuni sana ndugu wageni waalikwa. Kwanza kabisa nijitambulishe mimi mwenyewe, najipendelea jamani. Shemeji nisamehe. Mimi ndio mama mzazi wa Raya, naitwa Sheha Mataka aka Mama Kimbo Piskali ya Buza. Huyu ndo binti yangu wa kwanza, first born. Halafu pili kabisa nimtambulishe shemeji yangu ambaye ndio amemwakilisha babake mzazi na Raya, kwa sababu babake Raya hayupo hapa, yupo Canada. Sorry. Wabuza tena. Sasa mkishatuona Buza, sababu madubosha haya hatuyawezi. Nimeona nikalitoe nikalitupe huko. Sitaki zaza mimi hapa. Au naambia jamani, mambo ya Buza na mawigi na madude wapi kwa wapi jamani? Yashinishughulishe mimi saa hizi. Mimi hapa saa hizi Mama Kimbo nishamtupa huko. Hapa ni Sheha Mataka mama yake Raya. Yaani niache huko. Haya jamani. Baba yake Raya anaishi Canada, lakini mdogo wake baba yake Raya yuko hapa, Araf Sykes, naomba usimame. Yuko na mke wake. Naomba msimame Mr. and Mrs. Araf Sykes. Hii ndio familia ya Raya kwa upande wa baba yake. Hao ndio baba zake Raya na mama yake Raya, Sykes family. Na hapa tulipo ndio nyumba ya Sykes family. Kwa hiyo hapa ndio chimbuko la Raya, hapa ndio nyumbani kwa kina Raya. Pili kabisa nimtambulishe dada yangu mpendwa ambaye ndo nimemnyang'anya ziwa, anaitwa Rukaiya Mataka. Naomba usimame dada yangu, nakupenda sana. Akifuatiwa na mdogo wangu anaitwa Sharifa Mataka. Huyu ndo kaninyang'anya ziwa. Ana tabu sana, anafujwa, anadeka sana huyu. Tatu nimtambulishe mtoto wangu wa pili anaitwa Atif Daudi. Atif Daudi, popote ulipo, shemeji yake Barnaba uko wapi? Shemeji. Shemeji njoo shemeji. Watu wanataka kukuona. Jamani nina watoto mimi. Kuna mwingine naye huyu hajaoa. Huyu anaitwa Atif Daudi, baada ya Raya ndio huyu. Alafu kuna mwingine kitinda mimba wa mwisho. Chidi boy, my last born, come here. Chidi boy, my love, come, come.
Huyu ndio kitinda mimba jamani, anadeka hatari. Mara kampigia Daraya naomba vocha, mara kakatifu naomba vocha. Jamani, huyu ndio last born. Anaitwa Rashid Muhammad. Jamani, niko na watoto wangu na furaha sana. Naomba Mwenyezi Mungu aniwekee. Na leo nimepata baba mkwe jamani, huyu ndio mwanangu wa kwanza wa kiume, Barnaba, Mungu akuweke. Karibu kwenye familia yetu. Ndugu zake Raya wapo kazini. Naomba makazini wote, Rayu, Najma, Amina, msimame msalimie wageni. Hao ni mafast cousin wa Raya. Kaka yake cousin Arafati yuko wapi? Kuna dada yake mwingine Batuli, naomba usimame. Sawa jamani, tuna anaye mwingine mshauri wake mkubwa Raya anaitwa Zungu Wabuza. Zungu Wabuza. Jamani, mwisho kabisa namtambulisha mdogo wangu, kivyere mwenzangu, mke mwenzangu, sijui nini, Zamaradi Mketema. Zama, nakupenda sana, nimefurahi kukuona, karibu sana. Najua wewe uko upande wa Barnaba, lakini leo uko upande wangu. Jamani, karibuni. Kuna nilomsahau, naomba Karim Babu, jamani, Sharifa Nyamiti. Jamani, nimechanganyikiwa leo, nasahau wengine, mtanisamehe kwa kweli. Sawa, nakurudishia kipaza sauti MC Mwansiti.
Shukrani sana. Jamani, makofi, makofi kwa utambulisho wa pande zote mbili. Hizo ndizo familia za Barnaba pamoja na Raya. Kiukweli mmebarikiwa jamani, mna familia kubwa hizo. Ukiamua kutengeneza extended families ya kutosha. Sasa jamani, ili tusipoteze muda zaidi, kinachofuatia sasa hivi ndio kile ambacho kilituleta hapa leo. Kwa nafasi kabisa, Barnaba, uko tayari? Mimi najua vidole vya Raya viko tayari wakati wote. Barnaba, uko tayari? Bwana Muhammad, Bwana Mudi, Bwana Mo. Barnaba aliniambia hataki kuitwa Mudi kwa sababu anasema Mudi wengi wa hawana pesa. Anakuitwa Bwana Mo. Haya Bwana Mo, huu ndio wakati wako. Naomba nikupe nafasi utupe ule wakati mzuri wa wewe kutuaminisha kwamba sasa kweli Raya ni wa kwako, kufa na kuzikana, tunasemanga hivyo, si ndio? Haya basi vijana, kuna lolote ambalo ungependa kusema?
Jamani, mimi sina la kusema sana leo. We have been this history kwa muda mrefu sana. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Of course we made it. Haikuwa rahisi lakini we made it. Na mliokuja jamani leo, hii sio harusi wala sio kitchen party wala sio kusema ndio tu, hapana. Hii leo ni siku ya mimi kumengage mwenzangu na kumpropose kwa kudhihirisha kwamba sasa huyu ni mchumba rasmi wa Bwana Mopao on top, you know? Kwa hiyo tukisema hivyo maana yake mahali yetu ishaliwa, si ndio? Na mimi niko hapa kudhihirisha kwamba sasa tunaingia kwenye safari ya kwanza, mchakato wa kuelekea kwenye ndoa. Kwa jamani, vigegere jamani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi maneno mawili ya kukwambia tu bwana bibi, rafiki yangu, mshikaji wangu, the boss, mgosi. Na huyu ni Mtanga, kwa hiyo napenda mimi na yeye tunapishana njia tu. Mimi ni Mchaga, yeye ni mtu wa Tanga, kwa tunaachana pale. Mtani wangu Segera. Kwa hiyo Raya amekuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Kumekuwa kuna kesi kesi hapa na pale, mama mkwe wangu kidogo. Lakini mama mkwe wangu leo ana raha sana. Na najua kelele kelele tena hakuna na hatuna deni. Kwa hiyo lakini namshukuru sana baba yangu mzee Barnaba yuko pale. Baba yangu amekuwa ni mtu ambaye ametulea vizuri sana. Sisi tumekuwa kwenye namna ya kukaa na kufanya kazi. Na maneno mawili tu naweza kukwambia bibie, umebahatika kupata kijana mchapakazi, anamjua Mungu, fighter, lakini pia anapenda familia na amepitia mambo mengi sana mpaka kwa hapo. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kukuambia zaidi ya kukuambia tu Nakupenda sana and I love you very much. My heart is you. You know. Kwa hiyo tumeshafanya mambo mengi sana sasa, tumehangaika, kama vijana tumepambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi do ipo. You know. Kwa hiyo tumeamua kurasimisha, si ndio? Na sina cha kusema zaidi ya kumpatia mwenzangu zawadi ambayo nimekuja nayo hapa. Itakuwa ni udhihirisho kwamba sasa ni mchumba wangu official na ni mwenzangu kutoka hapa, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba nikuzawadie hii engagement yangu hapa. Sina mambo mengi, sijui kama nimepatia au hajakupendeza mgosi. So naomba nirudishe kipaza na nifanye hili tukio jamani. Si mnaniruhusu? Eh? Eti mamangu Zamaradi. Nifanye? MC. Okay. Mziki unisindikize.
Mahaba. Mimi nataka mdumbukie humo afu wapige picha mkiwa kwa ndani hivi. Usilie mgosi bana.
Okay, sasa tunaomba mje kwa mbele hapa kidogo ili tuanze kupiga picha kadhaa za familia. Piga picha kadhaa za familia, sawa? Hapo tutaanza na upande wa mzee Elias. Baba. Tuna baba, mama, tunaomba kwenye picha pale. Familia. Hiyo ndo familia ya Bwana Mohamed.
Hebu nachia kwenye familia yangu nipige picha fresh. Au mpaka familia unaichukua.
Kuna baba, mama mkubwa, wadogo zake, kuna dada hapo na mtoto pia yuko hapo bwana.
Hapo fresh.
Mtoto anaitwa Steve yule, mdogo mdogo kuliko wote pale.